Makofi. Hallelujah, Lord. We glorify your name. Utukuzwe Bwana maishani mwangu, utukuzwe katika nyumba yangu, utukuzwe kwa huduma yangu, utukuzwe kwa kazi ya mikono yangu. Bwana, utukuzwe kwa wale naohudumia, utukuzwe maishani mwao. Usiwache watoto wako kuaibika. Jitukuze juu ya maadui na wachawi, waibishwe katika maisha wajole na wajakazi wako asubuhi ya leo, alasiri ya leo. Bwana, jitukuzwe. Wewe ni mwema Jehova. Oh, we worship you. We worship you. We bless you, Lord. Hey. Worship you, Jesus. Lord, we worship you. Asante Yesu. Wewe haufananishi Bwana, haulinganishi na chochote. Asante Bwana kwa mioyo hii iliyokuja, hawa uliowajalia alasiri ya leo, mtumishi wako kutoka nje, wote wanaoingia kutoka kaunti mbalimbali na katika nchi mbalimbali, ninaomba ukawahudumie, kutana na wao Yesu, kutana na wao Bwana Yesu, kutana wao. Oh Yesu, kutana na wao Yesu, we. Kutana na wao Bwana. Umefanya mambo ambayo mwanadamu
Hawezi kufanya.
umetenda
Faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Sema tena, umefanya
mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Sema tena,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Bwana,
Haufananishwi na kitu kingine.
umefanya
Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Oh,
Umetoa faraja
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I say praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Come on, somebody give him praise.
Aye. Aye.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. You may be seated in the presence of God. Thank you for coming today. Asante kwa kuja. Amen. Asante kwa kupata nafasi, kutenga nafasi nzuri na kuingia katika nyumba ya Mungu. Asifiwe Yesu. Toka wiki iliyopita tumekuwa na kazi nyingi hapa. Watu wametoka manyumbani, pande ule mwingine tukawa tuko katika maombi hapa. Wiki inayofuata tukaingia kwa crusade, commitment za asubuhi na usiku na mchana zikawa zimejaa. Na pia wiki hii tukaona ni vizuri tukamatishe ile roho ya mtiririko wa ibada iweze kuendelea. Wangapi wamefurahia? Japo kuwa si jambo rahisi, lakini sana sana linafanya sana kazi na wale wamejitolea, sababu kumtumikia Mungu, wapendwa, si jambo rahisi, si jambo rahisi. Na kuna watu wengi ambao huwa tunaheshimu tukifikiria wanatumikia Mungu, lakini ukweli nikiangalia maandiko siwezi kuhukumu mtu, lakini nikiangalia maandiko yanahukumu watu, yanaonyesha kama ibada yako iko sawa, kama wewe unamtumikia Mungu, ama kama unafanya na yeye mzaha, ama kama wewe ni mtu ambaye ni wa dini. Katika mambo ya kuokoka, dini pia imejaa, imekuwa ni nyingi katika mioyo ya watu. Kwa hivyo naomba ujipigie makofi wewe uliyejitolea kutoka tuanze mpaka sasa. Vikwazo havina budi kuja. Vikwazo huwa vipo, lakini pamoja na vikwazo tunajipa moyo kwamba mbele yetu kuna matumaini. Sasa hatuchoki. Wale wanaotusema ni wengi, wanaotutoa makosa ni wengi, wanaotutukana ni wengi, wanaonisengenya haswa mimi ni wengi hapa, wale wananinena kinyume na sirisiri huko kando ni wengi. Lakini hiyo yote ni chura inalialia kando, ng'ombe inakunywa tu maji. Hata kama chura zitapiga nduru, zipige kelele, piga kelele, lakini ng'ombe itafanya nini? Itakunywa maji tu, kwa sababu ng'ombe imeshaazimia kwamba hapo ndipo pana maji. Sasa haijali mambo ya chura, pengine mamba iwe iko baharini na inatokezea hapo, ndio ng'ombe itashtuka kidogo, irudi nyuma, alafu itaangalia, lakini bado haijakata tamaa ya kunywa maji, itaangalia mahali pa kunywa maji tu.
Mtu mmoja ambaye anamwamini Mungu apige emeni kubwa. Tunapokusudia kumtumikia Mungu, tusifikirie itakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi. Hata kufika hapa tumefika leo, mtu mmoja aliimba akasema, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba,